Wote tuliomo kanisani na hata nje yake tunaoshiriki adhimisho hili pamoja na kuta za kanisa kwa ndani.
Zangu wapendwa, katika sherehe ya kutabaruku nyumba hii, kwa unyenyekevu tumuombe Bwana Mungu wetu apende kubariki kiumbe hiki cha maji ambayo tutanyunyiziwa kama ishara ya toba na kumbukumbu ya ubatizo. Bwana mwenyewe atusaidie kwa neema yake tuwe wasikivu kwa Roho ambaye tulimpokea, ili tubaki waaminifu katika kanisa lake. Basi utakatifuze kiumbe hiki cha maji kwa baraka yako, ili wanaonyunyiziwa kwetu, wanaponyunyiziwa kwetu, yawe alama ya kiosho kile cha wokovu ambacho kwa hicho tumeoshwa katika Kristo tukafanyika hekalu la Roho Mtakatifu. Nasi pamoja na ndugu wote tutakaoadhimisha mafumbo matakatifu katika kanisa hili, utujalie kufikia Yerusalemu ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Twakuomba e Mungu Mwenyezi, uibariki chumvi hii, kwa maana ulimwamuru nabii Elisha kuyatilia maji yaliyoharibika nguvu mpya kwa njia ya chumvi. Jalie ili Roho Mtakatifu awepo kila mahali maji hayo yatakaponyunyiziwa, aondoe hila yote ya shetani na kututunza kwa nguvu yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa tutanyunyiziwa rangi wote tuliomo ndani pamoja na kuta za kanisa kwa ndani, lakini pia wote waliopo nje tunaoshiriki adhimisho hili.